Makambi Bethel 2024. Naona ugali umeanza kuisha tumboni. Haya, makambi mtaa wa Bethel 2024. Mbarikiwe nyote. Asante sana kwa ajili ya vipindi vilivyopita, na nipende kuwashukuru washiriki wote wa mtaa wa Bethel kwa ajili ya kusanyiko hili tamu. Amina. Na ninashukuru kwa ajili ya wachungaji na wahudumu waliopita, lakini kwa namna pekee tena tuwakaribishe wale watazamaji wetu kutoka mtandaoni wanaotufuatilia katika makambi haya, lakini wote ambao wana mapenzi mema na mtaa wa Bethel, karibuni nyote. Na mchana wa leo tuna somo zuri linalosema familia na uchumi. Halo? Familia na nini? Yes, basi tumwalike Mungu aweze kuongea nasi. Uhimidiwe Mungu wetu, Bwana wa majeshi. Tunakushukuru kwa kuwa umetupa nafasi ya kusikia sauti yako tena. Najua Mungu unatamani tufanikiwe na hujatuumba tuwe maskini, na kazi yako inahitaji uwezeshaji. Tunaomba ukaongee nasi leo. Huenda mmoja wetu kwa kusikia neno la mchana huu pamoja na neno lililopita atanyanyuka mahali alipo na kuanza mapambano kwa ajili ya kujikimu kimaisha, lakini vivyo hivyo kubariki kazi yako. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Basi somo letu kama nilivyosema linasema ndoa na uchumi, na labda tuna wahudumu mbalimbali ambao wameshaanza kutoa masomo juu ya ndoa, na ninyi nyote ni mashahidi kwamba ndoa ni muunganiko baina ya mwanaume na mwanamke, si ndio? Na hawa wawili sasa ndio wanatengeneza familia, na hii familia inaweza ikawa na watoto au isiwe na watoto, lakini tayari mke na mume ni familia. Na katika familia hii ya mke na mume wanahitaji mahitaji muhimu. Na katika maisha yetu ya kawaida kila binadamu ana mahitaji yake ya muhimu. Mojawapo ya mahitaji muhimu ni chakula, si ndio? Na hata mchana huu tumekula. Hebu tufikiri kwamba hakukuwa na chakula, lazima kila mtu angekuwa amenyong'onyea. Kwa hivyo ili familia istawi ina mahitaji yake muhimu, na hitaji la kwanza ni chakula, si ndivyo jamani? Wangapi wanakubaliana na mimi? Wanipungie mkono. Mbarikiwe nyote. Hitaji la pili ni mavazi, si ndio? Halo? Hitaji la pili ni nini? Mavazi. Na hitaji la tatu ni malazi, mahali ambapo mtu anaweza kupumzika. Unajua Mungu ametuumba kwa namna pekee kwamba baada ya kufanya kazi na baada ya siku kupita, lazima usiku watu walale, hata kama wana shughuli mbalimbali, lakini lazima utatafuta mahali ambapo utapumzisha mwili wako. Kwa hiyo malazi ni mahali ambapo watu wanapata nafasi ya kupumzika, na hivyo malazi inaweza kujumuishwa pia kwa namna nyingine tunaweza kuita makazi. Kwa hivyo kila mwanadamu anahitaji kuwa na makazi, mahali ambapo ndio stara yake ilipo. Hebu fikiria kama wote tungekuwa tunaishi maporini, hapo ndio pangekuwa makazi yetu. Kwa kila kiumbe aliyeumbwa na makazi yake. Wengine wako ardhini, wengine wako angani, wengine kwenye miti, wengine kwenye udongo, wengine kwenye nyumba. Mungu anahitaji mwanadamu awe na makazi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hitaji lingine ni mahitaji ya afya. Kila mwanadamu anatamani apate afya njema, na inapotokea afya yake inakutana na changamoto, basi ni vizuri akatibiwa. Ndio maana uchumi sasa leo tunaenda kuona kazi za kuwa na uchumi mzuri katika familia. Kwa hiyo pamoja na kuwa na afya njema, mwanadamu huyu anahitaji elimu. Wote ambao tumebarikiwa kuwa na watoto, na hata sisi wenyewe tulipelekwa shule jamani, hata kama tulishindwa kuendelea, lakini tulienda mpaka darasa la 7. Kwa hivyo elimu ya kutoka miaka 0 mpaka darasa la 7 inahitaji uchumi mzuri. Na hivyo basi katika mchana huu tunarudi tena, kwa nini Mungu anasisitiza habari ya uchumi na familia? Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa 3:1 lile fungu la pili inasema, mpenzi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako mangapi? Yote, katika mambo yako yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ninamshukuru mwinjilisti maana amesimama na kusema habari ya vitabu, machapisho ambayo tunatamani kila mmoja yasome, na huwezi kuyapata bila kuwa na uchumi mzuri. Halo, kitabu kimoja mfano ni shilingi 5,000, kingine 3,000, kingine 7,000 hadi laki na 200,000. Utavinunuaje bila kuwa na uchumi mzuri?
Nafikiri mwisho wa siku tutakubaliana pamoja. Karibu nyote tuweze kushirikiana pamoja katika mfululizo wa masomo haya ya familia na nini na uchumi. Binafsi nimekuwa balozi wa kusisitiza uchumi mzuri katika familia, na tunatamani kila familia iwe na uchumi mzuri, na hivyo basi Mungu anatamani kila mwanadamu afanikiwe katika mambo yote. Ndio maana hata Yohana aliandika kuhusu kufanikiwa katika mambo yote. Na mtu mmoja anaweza kujiuliza swali, kwani uchumi ni nini? Uchumi inaweza kuwa sayansi au jumla ya shughuli zote ambazo jamii huzifanya: utafiti, uzalishaji, usambazaji wa huduma pamoja na mahitaji muhimu kwa ajili ya jamii. Hiyo tunaita uchumi. Mtu mmoja alichanganya uchumi na ujasiriamali. Ujasiriamali ni ujasiri wa kutafuta nini? Mali. Halo? Ukisema tu ujasiriamali, tayari umeshapata maana ya maneno mangapi? Yaani ni ujasiri wa kutafuta nini? Mali. Sasa mjasiriamali amejiingiza katika shughuli za kiuchumi. Mtu mmoja akasema, unaposema habari ya ujasiriamali, naona unazungumza sana habari ya biashara. Ni kweli, lakini kwa kiwango fulani neno uchumi limebeba mambo mengi. Hata kutoa huduma ni nini? Ni uchumi. Mashuleni wanatoa huduma, mahospitalini wanatoa huduma. Angalia wale watu walioko kule wanapewa chakula. Huwezi kutoa huduma bure. Ulimwengu wa leo tunasema Mzee Bure alishakufa. Halo? Ehe, habari ndio hiyo, Mzee Bure alisha. Kwa hiyo sasa wewe unahitaji kujiingiza katika shughuli za kuinua uchumi wa familia yako. Natamani niseme sifa za familia ambayo iko vizuri kiuchumi. Sifa ya kwanza, familia hii inajikimu kimaisha. Wanaweza kupata mlo wao wa kila siku. Ina maana kwamba asubuhi wanaweza kupata kifungua kinywa na mchana wakapata chakula cha mchana, mlo wa mchana. Jioni wakapata mlo wa jioni, na ikifika usiku wana mahali pa kulala. Lakini watoto wanaishi maisha mazuri, afya zao zimekaa sawa, na hata jamii inawaheshimu. Nataka nikupe changamoto rafiki yangu mchana wa leo. Umaskini unaleta fedhea. Halo? Umaskini unaleta nini? Fedhea sana. Umaskini unashusha kujiamini. Yaani kama kuna mtu alikuwa anajiamini sana, hali yake ya uchumi inaposhuka, anashuka, kule kujiamini kunashuka. Na ndio maana tunasisitiza, tunatamani kanisa la Mungu liwe kinara katika mafanikio kiuchumi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani tuwe kinara katika mafanikio kiuchumi, kwa sababu Mungu hakutuumba sisi kwa maskini, bali alituumba tuweze kuwa na maisha mazuri. Ndio maana basi natamani niwaambie ukweli kwamba tunaishi katika nyakati ambazo ili mtu aweze kujimudu maisha yake vizuri, anahitaji kuwa na vyanzo zaidi ya kimoja vya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wameajiri wanaweza kuniambia, we mama, tutakuponda mawe, unatuletea hoja gani hapa? Nasema tena kwa ujasiri, wale wote ambao wanategemea kufanikiwa katika maisha yao ni lazima wawe na chanzo zaidi ya kimoja cha nini? Cha uchumi. Nataka nikupe tu changamoto hii kwa wale ambao mliishi miaka ile ambapo kulikuwa na korona nchini. Tulikuwa na majaji, tulikuwa na wanasheria, tulikuwa na madaktari, tulikuwa na wasomi wa aina mbalimbali. Mimi ni mwalimu. Lakini ilifika mahali hadi shule zilifungwa. Mnakubaliana na mimi? Shule zilifanyaje? Zilifungwa. Na zilipofungwa, kuna baadhi ya taasisi binafsi wakasema hatuna uwezo wa kuwalipa mishahara, maana watoto ambao wanaleta ada hawajaja shuleni. Wanasheria walikuwa wanategemea consultation, watu wakuja na kuwashauri na kufanya huduma yao kisheria, lakini haikuruhusiwa watu kukutana. Halo? Yaani yule kuongea na watu ilikuwa hairuhusiwi kulingana na hali halisi ya ugonjwa. Niwaambie ukweli kwamba nilikutana na wanasheria wakaniambia, unajua sasa tumehamia mashambani. Halo? Tumehamia wapi? Mashambani. Walilima, walivuna sana. Korona ilipotulia waliuza mazao. Vipi kama tungesema kwa sababu wamesomea sheria wasijiingize katika shughuli mbalimbali? Katika ulimwengu wa leo, wakati ninapoandika kitabu changu cha Uchumi na Mafanikio, nimegundua ya kwamba wengi wa walioko makazini wanakuwa na kazi zaidi ya moja. Inawezekana yuko na ajira yake, Anafanya kazi mchana wote, lakini ikifika jioni anaingia jikoni, anapika vitumbua, anauza. Mwingine anapika mikate, anaenda nayo kazini. Mwingine chapati, mwingine anatengeneza sabuni. Siku hizi naona wengi wamejiingiza kutengeneza sabuni za maji. Wengine wanaoka keki. Nina dada mmoja mahali fulani, sitamtaja jina, yeye ni mpambaji, anapamba kumbi za sherehe, makanisa, lakini yeye ni mpishi mzuri wa keki. Kunapokuwa na sherehe anauza, lakini yeye ni secretary ofisini na kazini yuko kama kawaida. Naomba nikwambie jambo hili. Unaweza ukaniuliza swali kwamba ninawezaje kumudu mambo yote haya kwa wakati mmoja? Na mimi nakwambia ndugu yangu, bado mwanadamu hajatumia akili yake ipasavyo. Mwanafalsafa mmoja anasema binadamu mwenye akili sana aliyetumia ubongo wake ipasavyo kiasi cha kuvumbua ndege, meli na vitu mbalimbali vya ajabu ambavyo wote tukiviona tunashika mdomo, wametumia asilimia 16.5 ya ubongo wao. Ina maana kwamba akili zetu hatujazitumia kwa kiwango cha juu. Kwa nini? Kwa sababu akili ya mwanadamu iko kama mpira. Jinsi inavyoongezewa maarifa, unavyotafakari na kuongeza ujuzi kwamba leo nifanye hiki kinafanikiwa, kesho nafanya hiki kinafanikiwa, ndivyo akili yako inapotanuka. Lakini pale unapoiacha jinsi ilivyo, inabaki hapo hapo ilipo. Miongoni mwa siku hizi za makambi, kuna siku tutajifunza juu ya mtizamo dumavu na mtizamo unaokua. Nitalirudia hilo somo tena. Kwa wale ambao walitufuatilia mtandaoni, yawezekana mmewahi kunisikia nikitoa somo hilo, lakini kwa leo ninawaambia ndugu zangu, nitawaibia siri kidogo ili muone mwanadamu ambaye ana mtizamo unaokua ana mafanikio mazuri kiuchumi. Sasa basi, kwa nini Mungu anatamani tuwe na mafanikio mazuri kiuchumi? Natamani msomaji mmoja atusomee Mhubiri 9 fungu la 11. Fungu la 11 atusomee kwa bidii, na mtakubaliana na mimi ya kwamba Mungu amekusudia kwamba kila mwanadamu afanikiwe. Kila mwanadamu, narudia tena, nimesema kila. Alo, mbona hamjibu ndugu zangu? Mungu amekusudia kila mwanadamu afanikiwe. Kila mwanadamu. Na ndio maana mambo haya yanaenda kusomwa katika Biblia. Utakuja kugundua kwa kweli ya kwamba ni mpango wa Mungu kwamba kila mwanadamu afanikiwe. Kumbe ndio maana Yohana aliandika, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Naomba usome katika Mhubiri 9 fungu la 11.
Neno la Mungu linasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula,
Aha. Asante. Asante. Sio wenye hekima wapatao nini?
wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Asante. Naomba usome vizuri hicho kipengele cha mwisho.
Kipengele cha mwisho kinasema, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Naomba kanisa lote tuseme, lakini wakati na bahati huwapata wote. Twende pamoja. Je, Mungu amechagua baadhi? Wakati na bahati huwapata wote. Ingekuwa ni wenye elimu, basi tungesema huyu anafanikiwa kwa sababu ana elimu, si ndio? Ingekuwa ni tajiri, tungesema huyu anafanikiwa kwa sababu ni tajiri. Ingekuwa ni mwenye ujuzi, tungesema huyu anafanikiwa kwa sababu ana ujuzi mwingi. Ingekuwa ni mwenye nguvu za kukimbia, tungesema anafanikiwa kwa sababu ana uwezo wa kufanyaje? Wa kukimbia. Lakini neno la Mungu linasema wakati na bahati huwapata wote. Wakati ni nini? Mwandishi mmoja wa kitabu kinaitwa Muda na Mafanikio Yako. Miongoni mwa siku hizi tutagusia kidogo juu ya swala la muda na mafanikio. Ninatamani kanisa lielewe kwamba Mungu ametupa masaa 24. Biblia inatuambia, lakini wakati na bahati huwapata wote. Wakati. Mungu ametupa mambo kadhaa wote. Ndio maana hatuna sababu ya kujitetea kwamba mimi ninaishi maisha haya kwa sababu.
Wazazi wangu ni maskini, kwa sababu kule kwetu hatuna akili, kwa sababu mimi sina nguvu, kwa sababu mimi ni mlemavu. Mbele za Mungu hilo halipo. Biblia inasema wakati na bahati wapata wote. Nataka nikwambie ili ujue ya kwamba Mungu si mbaguzi. Namba moja, ametupa masaa 24 sawa. Jua linapochomoza mashariki, kila mmoja analiona, na jua linapoenda kuchwea magharibi, kila mtu analiona. Kuna mtu ambaye kwake jua lilichomoza magharibi badala ya mashariki asubuhi? Alo, imewahi kutokea? Hapana. Ina maana kila mtu asubuhi jogoo anapowika saa 11 kutuamsha wote kwa ajili ya swala ya asubuhi. Ninamshangaa Mungu. Tena anatukumbusha kwa kutuamsha na jogoo wanawika asubuhi. Hata kama hujafuga jogoo utasikia. Halo, utasikia kwamba sasa ni wakati. Si tumeambiwa wakati na bahati wapata wote? Basi kama sio jogoo basi utasikia ndege wanaimba chu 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 asubuhi, unajua ha kumefanyaje? Kumepambazuka. Kila mtu amepewa masaa 24. Jambo lingine, kila mmoja wetu amepewa vipaji na akili ya kufikiri. Nasema hivi, kila mmoja wetu amepewa vipaji na akili ya kufanyaje? Ya kufikiri. Japo kuwa tunatofautiana. Huyu anaweza kawa na kipaji cha kuimba, si ndio? Mimi nikawa na kipaji cha kufundisha. Wakati mwingine kuna utofauti kidogo ya karama na nini na vipaji. Vipaji si unajua vinakuzwa. Mtoto anapozaliwa unagundua huyu ni mchezaji, anapenda kucheza mpira, anapenda kucheza nini. Mtoto anakuzwa hivyo. Lakini vipaji vinaonekana tangu tukiwa wadogo. Unaweza kukuta mtoto anapenda kusuka mikeka, unajua huyu mtoto ni msusi mzuri. Lakini unakuta mtoto anafinyanga vyungu, unajua huyu ni mfinyanzi mzuri. Lakini unakuta mtoto anapenda kuendesha nini? Magari, huyu anabomoa redio, huyu anafanya nini? Wenzetu walioendelea wanakwenda zaidi. Tangu mtoto akiwa mdogo wanamwangalia huyu mtoto anaweza kufanya kitu gani. Kwa hivyo wanamkuza kulingana na mwelekeo huu. Mwingine ni mwimbaji. Leo hii nawachangamsha rafiki zangu waimbaji. Uimbaji ni ajira. Bwana Yesu asifiwe. Uimbaji ni nini? Ajira. Sasa vipaji vinapaliliwa, lakini pia Mungu ametoa talanta. Hizo mara nyingi tunazitumia kwa ajili ya utume na kwa ajili ya kubariki kanisa la Mungu. Lakini vipaji kila mtu amepewa. Akina Dorcas walipewa vipaji vya kusuka, na alikuwa anafuma na aliwabariki watu. Na hivyo kila mmoja wetu ana akili ya kufikiri. Usije ukaniambia ndugu yangu mimi sina nini? Sina akili. Akili unayo. Mwangalie mlemavu. Umewahi kukutana na kichaa ambaye ana mtoto mdogo, si ndio? Na wewe nenda kachukua yule mtoto wake uone kama atakuachia. Wewe si unasema hana akili. Kichaa mmoja wakakuta amezaa mtoto na mtoto anamlea yuko kwenye karavati. Na hawana nguo za kuwafunika za kutosha, lakini nakueleza hivi, hawakukohoa, hawakuugua. Mimi nayejifunika vizuri ndio ninaugua. Wakasema ngoja tumsaidie huyu mama, katoto haka kalivyo kazuri, hebu mama fulani hana mtoto, ngoja tutachukua huyu mtoto tumpelekee yule mama. Ninakueleza walifanya kazi ya ziada. Yule kichaa alikuwa na nguvu za ajabu, hawakufanikiwa kuchukua mtoto. Na huyo ndio tunasema hana nini? Hana akili. Kila mwanadamu ana utashi, ana akili ya kuvumbua vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kumbariki na kumpatia uchumi mzuri katika familia yake. Hiyo ni namba 2. Namba 3, mazingira Mungu ametupatia wote. Halo? Mazingira Mungu ametupatia wote. Tunapogusia mazingira tunamaanisha maji, tunamaanisha ardhi, tunamaanisha miti na kadhalika. Mungu ametupatia maji. Unaweza ukafanya kitu cha muujiza kwa maji. Miaka ya 90 na kitu, wakati nikija kwa mara ya kwanza pale TAC, ambao sasa hivi inaitwa Chuo Kikuu cha Arusha, nilikutana na vijana ambao walikuwa wanasambaza maji kwa mikokoteni. Baadaye kukawa na pikipiki, wengine wakawa wanatumia baiskeli, wanakuja hapo Mangusha, wanachukua maji yasiyo na fluoride, wanapeleka kule juu. Halo? Na walivuna pesa. Halafu miaka ikaendelea, wakaja watu wanaochimba visima.
Walichimba visima. Akikuchimbia mita, siku ya mita moja ni 40,000. Lakini watu walichimba visima. Wenye ujuzi huo walichimba visima na walipata pesa. Ulimwengu tulio nao inahitaji kila mwanadamu atumie akili yake vizuri, kwa sababu Mungu ametupa mazingira. Unaweza ukawa unatumia miti. Mungu nimemshangaa kwa jambo la ajabu sana. Zamani sikujua, nilikuwa nikipita naona miti ni kitu cha kawaida, lakini ulimwengu wa leo hii mpaka nilipofika nimegundua kila mti Mungu aliweka kwa makusudi. Kwa hiyo miti ni mazingira kwetu. Ulimwengu wa leo unaweza ukashangaa watu wanauza majani. Halo? Nimekutana na watu wakichuma majani ya mlonge, wanauza tena kwa bei ya juu, wanachuma majani ya mwarobaini, wanakata mizizi, magome na kadhalika, wanauza. Achilia mbali watu wanauza mkaa ambao sasa hivi hatusisitizi sana kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Lakini wako watu wanauza kuni, wako wenye miti yao wanakata na kuuza kuni na kadhalika. Maisha yako katika mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Unawaza nini katika kichwa chako? Unatamani ndoa yako iwe na uchumi wa kiasi gani? Uchumi wa juu au uchumi wa kati au uchumi wa chini? Mungu ametupa mazingira. Mahali fulani tumekwenda, tulikaa kwa wiki nzima bila hata maji. Nikawatania vijana wangu nikasema, mnalia kwamba hamna pesa. Vipi kama ungeamua kuchukua maji mjini ukatuletea hapa tukanywe kwa wiki moja, ungebaki maskini? Yule kijana akasema hapana. Nikasema mkutano huu wa watu 1300. Vipi kama vijana wangu mngeleta hapa magunia ya mahindi, kila kijana kakaa pale nje? Kwa nini dhambi kuchoma mahindi? Si unanunua mjini? Nikaambia mngenunua mahindi mnaweka hapo. Mazingira ndio haya mmepewa na Mungu ya kufanyia biashara zenu ili mpate riziki. Mngechoma mahindi, ninawaambia kufika saa 10 mngekuwa mmeshamaliza mahindi, na mkitoka mnatoka na pesa ya kutosha. Wakasema mama kweli. Na mimi leo ninawaambia ndugu zangu, kila mwanadamu amepewa mazingira. Mahali ulipo kwako tayari ni fursa. Bwana Yesu asifiwe. Kaa chini, fikiria kwamba mazingira nilionayo Mungu anaweza kanipa nini. Na zaidi ya hapo, Mungu ametupa watu wanaohitaji huduma wengi. Madaktari wana wagonjwa. Sisi tuna watu wa kuwapa neno la Mungu, lakini pia sisi tuna watu wa kuwapa huduma za kijamii. Yawezekana ni msimu wa baridi na unaona kabisa watoto wanateseka. Kwa nini usifanye uchunguzi ya kwamba nitafanyaje ili kupitia changamoto hii niweze kuinua uchumi wangu? Na sio dhambi. Kuna mafungu nitasoma jioni ya leo, halafu mtakuja kugundua kwamba kumbe Mungu alikuwa na nia njema kwamba kila mwanadamu imempasa kufanya kazi. Sasa tunawahitaji watu wa aina, wahitaji ni wengi. Wako wahitaji wa chakula, wako wahitaji wa maji, wako wahitaji wa elimu, wako wahitaji wa ushauri na wahitaji wa mafunzo ya aina mbalimbali. Lakini Mungu ametupatia afya. Unajua hata kama unaumwa kiasi gani, ili mradi unaweza kunyanyuka na ukatembea, unaweza ukafanya maendeleo, ukainua uchumi wako. Amina. Wakati fulani nikiwa kwenye mafunzo na mwalimu mmoja Msomali, simu ikapigwa. Akapigiwa simu na dada moja ambaye alikuwa mgonjwa, ametibiwa kwa muda mrefu, wamemfanyia operation hapa kwenye koo, wamemwekea pipe, anapumua moja kwa moja, hewa inakuja kupitia mrija, hatumii tena pua na mdomo. Yule dada anampigia simu mwalimu, ninasikia anamwambia mwalimu, naomba uje, bidhaa zangu zimeisha, ninaomba uje unieleweshe tafadhali, utatengeneza na vijana wangu, nitakaa mbali. Mwalimu anamwambia hapana, hairuhusiwi kwa sababu kuna kemikali zitakazotumika na zikiingia kwenye mapafu ni hatari. Akasema hapana, ninaomba uje vivyo hivyo, vijana wangu watakaa mbali, utatengeneza nipate riziki. Nikasema vipi mimi ambaye ni mzima wa afya njema? Unajua kuna wakati fulani vijana wanasema tunajizima data. Unanielewa eh? Yaani tunajitoa ufahamu kana kwamba maisha yako sawa, na wakati maisha hayako sawa. Umaridadi mwingi, si ndio? Ehe. Umaridadi mwingi lakini mfukoni hamna ni? Asante sana. Mfukoni hamna nini? Yes, shekeli hakuna. Na Mungu ametupa afya njema. Tunatumiaje afya yetu tuliyopewa na Mungu? Na wakati huo natamani niwaambie, Mungu ametupatia macho, ametupatia masikio, ametupatia mikono, ametupatia miguu. Je, tunavifanyiaje kazi? Au tumekaa na kutulia Kwamba maisha yanajipa yenyewe. Mwandishi mmoja akasema, unajua kila mtoto huja na riziki yake. Mimi sikatai, lakini kila mtoto lazima afundishwe, ajifunze kutafuta riziki yake kwa njia iliyo ya uhalali ambayo Mungu anairuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Na napokaribia mwisho na vipengele hivi vya muhimu kuhusiana na kile Mungu alichotupatia wote, natamani niseme kwamba watu ndio mtaji wetu. Amina. Watu ndio nini? Mtaji. Ongea na watu utapata mawazo mazuri. Wanasema mwenda bure si sawa na mkaa bure. Na wanasema mtembezi hula miguu yake. Mimi sijui kama kuna ukweli, lakini wewe jifungie ndani uone kama utapata chakula. Ni lazima utanyanyuka, utatembea. Tukiwa pale chuo kikuu cha Arusha, kuna kijana wetu mmoja alikuwa anasoma uchungaji, alikuwa anauza majani ya chai. Unaweza kumkuta usa anatembeza majani, lakini ninakueleza kwa majani ya chai alimaliza chuo na sasa hivi ni mchungaji anamtumikia Mungu. Ambapo mwingine angesema hivi, mimi kweli kabisa niende sokoni nikauze mimi haswa? Ndiyo mimi. Mimi ndiyo mimi. Yaani niseme mimi haswa hivi, nikivaa nikipendeza hivi, mtu akiniona ananiona kama mimi bosi fulani. Sawa, mimi ninapaswa ninyanyuke, nitumie utashi Mungu alionipa. Ninawaambia kuna mafungu magumu nitakayoenda kuyasoma. Mimi binafsi wakati nayasoma yalinigusa sana. Nikasema kumbe nimechelewa. Halo, nimechelewa wapi? Ninakusihi ndugu yangu, leo hii utakapotoka hapa, nitamalizia kipengele kinachofuata, lakini naomba utakapotoka hapa ukaote ndoto ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kama vile Mungu angefungua macho yetu ya kiroho tuone fursa debe zilizojaa huko duniani, halafu tunyanyuke mahali tulipo. Na nafikiri mnaweza mkakubaliana na mimi. Zamani sana makanisa yetu tulikuwa tunaabudu kwenye makanisa yaliyo duni sana. Lakini mnaona makanisa yanavyosimama kama uyoga. Mnaona, lakini kwani watu si ni sisi sisi? Tumefanyaje? Si ni Mungu ametufungua macho tukaona. Sasa bado tumwambie Mungu tufungue macho ya kiroho tuone fursa zinazotuzunguka, alafu tunyanyuke tufanye mambo fulani ya muhimu kwa ajili ya kuinua uchumi wa familia zetu. Lakini familia zetu zikitengemaa, kanisa limesimama. Amina. Familia zikitengemaa kiuchumi, kanisa limefanyaje? Na nchi imefanyaje? Imesimama. Nimemshangaa Mungu. Niwaambie kitu kimoja. Kuna binti moja kule Njombe, wale ambao wameishi miaka kule nyuma inawezekana mlifuatia hicho kipindi, kilikuwa inaitwa Darubini TBC. Na yule binti alikuwa hana miguu, kwa hivyo alikuwa anatembelea makalio, anavaa malapa kwenye mikono, anajivuta mwili, anajivuta mwili, na jembe lake liko kichwani. Unajua ukifika Njombe kule, omba omba wametoka mikoa mingine. Sisi kule kwetu hairuhusiwi kuomba, hata kama una mkono mmoja. Dadangu aliolewa kwenye familia ambapo wifi yake walipigwa na radi, kwa hiyo mkono mmoja ukakatika. Alikuwa na mkono mmoja, alizaa watoto wake watatu, na alikuwa analima kwa mkono mmoja na analisha watoto. Atafua nguo, atabadilisha nepi watoto, atapika chakula, kila kitu kwa mkono mmoja. Sasa binti moja huyo huko Njombe ikatokea anaenda shambani, ameweka jembe kichwani, anatembelea makalio, anajiburuta na mikono yake ndio amevaa malapa, kwa hiyo mikono imekuwa ndio miguu. Na alitembea hivyo, akifika shambani analima shamba kwa siku robo eka. Ukiona mahali alipolima unaweza kusema kuna mtoto alikuwa anacheza, si unaelewa? Sawa, unajivuta kiuno na makalio ndo unakaa, alafu unalima. Ni kama vile alikuwa anacheza, lakini akimaliza anaotesha. Shamba lake lilikuwa linastawi kuliko. Akirudi nyumbani amekusanya minyi. Kuna baadhi ya mimea inaota kwenye maji virefu hivi, anasuka vikapu na mikeka. Habari zikamfikia mwandishi wa TBC, akaenda mpaka Makete. Alipofika pale akamtafuta yule binti, simtaji jina, maana sasa hivi ni mtu mkubwa sana, amekuwa na mafanikio makubwa. Akamchukua video akiwa na jembe lake akienda shambani, akamchukua shambani akilima, akarudi hadi nyumbani mahali alipokuwa akisuka vikapu viko vingi, na nyumba yake ilikuwa na chakula. Ninakwambia hivi, habari zilipomfikia rais, miaka ile ilikuwa ni rais Mheshimiwa Kikwete, Alipotembelea Njombe akasema ninakwenda paka Makete. Alipofika pale akauliza, yuko wapi yule binti niliyoona akitembelea makalio, lakini anakwenda shambani na anafuma, yuko wapi? Walimtafuta mpaka wakamleta, akapewa zawadi ya milioni 1 mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa zawadi ya bajaji, wakati hazipo bajaji miaka hiyo. Akapewa zawadi ya mtaji. Wakatokeza viongozi wengi wa serikali, wakakusanya pesa, wakamchangia, wakamwambia nenda kasimamishe duka, lakini usiache shughuli za shamba. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tunachagua kazi. Halo? Tunachagua nini? Kazi. Na nataka nikwambie jambo moja. Mungu ametupa kazi ili tuzifanyie kazi. Kesho kuna somo zuri sana, zuri sana. Mungu katika Mwanzo 2 fungu la 15 anasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Halo? Sasa kesho tunaingia kwenye kazi ambazo Mungu anatamani tuzifanye ili zituinue kiuchumi. Leo nimekuambia tu ndugu yangu ujue kwamba Mungu anakutakia mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kila mtu imempasa afanye kazi. Somo la kesho ni tamu sana. Unaweza ukafanya nini ukainua uchumi wa familia yako? Na huenda tukagusia na faida, ila nataka niwaonyeshe kidogo tu. Uchumi unapotengemaa katika familia, maisha ni raha mstarehe. Unakula unachojisikia. Halo? Unavaa unachojisikia. Si ndio? Unatoka unaenda unakojisikia kwenda. Wakinyosha mikono kwamba jamani, tunahitaji tufanye kazi ya Mungu. Jamani, tunataka tumalizie kanisa la Mungu. Kanisa zima linanyosha mikono. Kwa sababu mifuko shekeli ipo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia hivi, kama kila mmoja wetu angenyanyuka afanye kitu fulani, na wala hatuwezi kugongana, maana mambo ya kufanya ni mengi mno katika dunia hii, na bado ukapata namna ya kujikidhi kiuchumi. Huenda kesho nikapata fursa ya kuonyesha vitu ambavyo mimi binafsi nilipoanza kuota ndoto ya mafanikio nikaona fursa ziko nyingi kiasi ambacho hata siwezi kuzifikia. Maana wahitaji ni wengi. Ukigeuka kushoto anakuambia Mama Ilomo tunahitaji hiki, na muda sina na siwezi. Lakini nikiwaangalia hivi naona mainjinia wakubwa wako hapa. Ninaona wapishi wa keki wakubwa wako hapa. Ninaona wenye viwanda wako hapa. Ninaona wakulima wazuri wako hapa. Ninaona wenye mabustani wako hapa. Ninaona wenye, yani kila mtu amepewa fursa sawa, isipokuwa ujuzi wa kufanya vitu vyetu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Somo ni tamu sana. Ninafundisha kwa unyenyekevu kwa sababu ninajua pasipo Mungu hatuwezi kuona. Halo? Biblia inakemea sana uvivu. Inakemea sana uvivu. Inakemea sana uvivu. Nimerudia mara tatu. Maandiko yanakemea sana uvivu. Ndio maana katika Mithali anasema mvivu hali mawindo yake. Na hulala anasema hivi bado kuamka, bado kuamka, bado giza kidogo. Ndivyo maskini wake humjia kama mwivi. Mwisho wa siku anasema mimi Mungu hanipendi. Leo nimewaambia Mungu ametupatia vitu vyote sawa. Na kuuliza hapo ulipokaa sio ardhi hiyo? Kwani wewe unakaa angani kwamba mimi ardhi sina? Halo? Kwani wewe unakula nini? Si unakula chakula au unakula upepo? Si unakula chakula? Na kama unakula chakula, kwa nini inafika mahali wakati mwingine chuki inakuwa nyingi kwa watu waliofanikiwa? Na hata tunawapa majina ya kuwaita Freemason. Na wakati ambapo walitumia akili vizuri, tunawapa majina ya ajabu. Tukiwaomba vitu wakitunyima tunawachukia. Wakati ambapo na mimi ningefanya kitu fulani. Je, Paulo anasemaje? Kesho tutasema. Paulo alisema kila mtu na afanye kazi. Yaani kila mtu asimlemee mwingine. Halo? Tunaweza kila mtu akafanya kazi na asimlemee mwingine. Nataka niwaambie kitu kimoja ninapoenda kufunga somo hili. Heshima ya mtu imejengwa katika uwezo wake wa kumudu maisha yake. Halo? Heshima ya mtu imejengwa katika uwezo wake wa kumudu maisha yake na kubariki watu wengine. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema mimi ninacho, alafu unacho peke yako, hakuna atakaye kupenda. Unacho Maisha yako yako vizuri na unabariki watu wengine. Heshima iko juu. Kila mtu atakutafuta aseme, yuko wapi yule mtu jamani? Tumuulize angalau kwa heshima, kwa hekima yake atushauri anafanyaje mambo yake, na Mungu atawabariki sana. Wangapi wanasema Mungu nisaidie? Nimegundua kichwa changu kina mambo mengi. Yaani mimi kichwa changu kina mambo mengi, hata siwezi kuambia yote. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu, mbarikiwe sana. Tutasimama. Tunaimba wimbo wafanyeni kazi zenu, mabeti mawili, ili kila mtu ajue kwamba imempasa kufanya kazi. Kazi za mikono na kazi ya Mungu vyote vinafanyika. Asante.
Fanyeni kazi zenu usiku si mbali, kesheni saa zenu, vumilieni. Kwa Yesu tumikeni na hiyo Injili sana wahubirini watu wa mbali. Fanyeni kazi zenu mkijuachwa, wote walio kwenu apenda Mungu, na sisi tumjuae na tuwafundishe, ili Yesu ajaye tufurahishe.
Beti la mwisho.
Fanyeni kazi zenu sogea kwa wezi wezi wenu wamo gizani, msipoteze moja dakika ni hizi, Bwana atarejea mwisho wa kazi.
Uhimidiwe Mungu wetu, Bwana wa majeshi. Sisi ni nani hata tusimame mbele za watu wako? Tunakuinua Mungu mkuu uliyetuweka ukatupa uhai, watu ambao tulikuwa marehemu ukatufufua. Tusimame tuliinue kanisa lako. Ninakushukuru Bwana wa majeshi, ninashuhudia ukuu wako na maajabu yako uliyoyatenda katika maisha ya watu wako. Niko katika kambi la Betheli nikikushukuru Mungu kwa ajili ya maarifa ya pekee uliotupatia mchana wa leo. Kumbe ilikuwa ni mbinu yako ya kwamba kila mmoja wetu afanye kazi. Maana katika kazi kuna uhai, katika kazi kuna riziki, katika kazi kuna baraka, na katika kazi kuna mahusiano, katika kazi kuna utajiri mwingi sana. Na ni kweli ya kwamba tunaweza kuishi duniani bila ajira, lakini hatuwezi kuishi bila kazi. Maana kazi ni nyingi mno. Mungu tusaidie kila mmoja wetu leo hii akaote ndoto ya mafanikio. Kesho tunapokutana tutaona Mungu unataka tufanye nini. Asante kwa baraka tele, maana umetupa mazingira, umetupa hewa safi, umetupa uzima, umetupa vipaji, umetupatia muda. Kila mmoja wetu huenda tunatumia muda kuangalia mipira, huenda tunatumia muda kufanya usengenyaji, huenda tunatumia muda kupiga soga, wakati muda ni ukuta. Muda ni mali. Tusaidie Mungu tukatumia wakati wetu vizuri. Na tunaomba bariki vipindi vinavyofuata. Makambi haya yanapoisha, kila mmoja wetu atoke na chachu ya mafanikio, ili ndoa zetu na familia zetu ziweze kuwa na uchumi mzuri ambao hautaliaibisha jina lako. Hatuwezi kuwaombaomba tena, maana tuna uwezo wa kufanya kazi kwa mikono. Kazi ziko nyingi, tusaidie tukazivumbue, tufanye kazi katika jina la Yesu, amina. Mbarikiwe nyote, asante sana.
Kwaya ya.
Ngarasero wakati.